Subscribe Ukhty Jabu TV.
Mnaabudia vitu kinyume cha Mungu, havidhuru wala kunufaisha. Maana yake anawaambia hamna akili. Ndio maana yake hawana akili. Washirikina wote hawana akili. Hata ukikasirika vumilia tu. Washirikina hawana akili. Kabisa. Mtu mwenye akili timamu bwana atapoteza muda bwana kuvaa vaa midude bwana kiunoni, mkononi, mahirizi hayo. Hata ukikasirika vumilia tu, ndo haki ilivyo.
Haya maneno tunakuambia wewe Muhammad, tulimwambia Musa, tulimwambia Isa, tulimwambia Ibrahim, tulimwambia Harun. Maneno gani hayo? La in ashrakt, ukinishirikisha na ufanye shirk, la yahbatanna amaluk, basi wewe amali yako yote imebomoka, amali yako yote imeenda na maji. Wala takunanna minal khasirin, na utakuwa katika waliopata hasara. Ndugu zanguni katika imani, ikiwa hii ndo lugha kali Mwenyezi Mungu azungumza na mtume wake ya kwamba we Muhammad ukifanya shirk hauna thawabu, kila kitu uliofanya sahau. Mimi na wewe tukimdhulumu Mwenyezi Mungu, tukifanya
Kwa hiyo tunawaambia wachawi, wanga wasijifanye wajanja, wataumia kwa Mwenyezi Mungu, wataumia. Tunawaambia kabisa, hawatoki wala hawana nafasi. Muache uchawi, mukamate dini. Tafuteni ilmu. Mmeishiwa kusoma nyie, hata mkasome uchawi. Mmeishiwa nyie, hata mkakae giningi. Kaeni na sie bwana. Namna gani nyie? Kaeni na watu mkae vizuri bwana. Mmeishiwa, hamna pa kwenda kukaa. Hata mtafute mji wenu mnaoita Giningi. Eh? Mnao kweli bwana, kwani hatuna habari? Na kuna watu washakwenda washarudi washatupa taarifa. Mji wa Giningi upo, wachawi mwache uchawi. Hamkuacha uchawi, mnatangaza vita na Mungu. Naambia hivyo hivyo, mtu haweki duka kama hajaweka chuma ulete jini, eti wa kuvuta biashara, atakuvuta wewe kukutia motoni. Basi biashara gani? Mtu hasikii chochote. Ngarawa hizo wavuvi tunawaambia wanazifunga maherizi. Wavuvi wengine wamo wavuvi mmomumo. Mimi nasema na watu wale kijiji ambacho kiko karibu na bahari, mmo humu wavuvi hamuvui kama ngarawa hamjaifunga maherizi. Ndio mnaona raha, mnaona ndio mtapata. Hampati bwana, hamna ujanja bwana we. Tuzishukuru neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mkiambiwa sema yale si maweza tena, anatutukana. Ala, kwani na wewe kufuru ulifanya ndogo? Unajua wewe kufuru ulifanya ndogo?
Subscribe Ukhty Jabu TV.
Idi. Leo kuna watu swali ndani ya misikiti lakini wanahirizi viunoni. Leo kuna watu uswali khamsu salawati, lakini watu hao hao akigonjeka kidogo, mganga wangu uko wapi? Tabibu yuko wapi? Huenda ukapigwa ramli na kuangaliwa. Hao hao sisi leo tukifikwa na lolote tayari sisi ukimbilia kwenye kushtakia kwa waganga na wachawi, bali hata leo imefikia kiwango biashara zote zinazokwenda manyingi watu wamekuwa hutumia madawa kwenye biashara zao, na kisha usimama kwa kauli mtu kusema kazi na dawa. Si kazi na dawa, kazi na dua. Tusimameni kwenye kufanya kazi, lakini na dua tuombeni. Lakini leo kuna watu fanya biashara na biashara wanazofanya, lakini wamezika vitu ndani ya maduka yao, wamezika vitu kwenye maofisi yao, wamezika vitu kwenye magari yao, ati ni biashara ipate kwenda. Iko wapi tauhidi? Iko wapi sisi kwenye kumpwekesha Mungu?
Ukishiriki ushirikina utashirikishwa katika vitendo vya ujahilia na viovu. Mwisho utafika pahala mpaka kuku wanaweza wakakucheka unapotembea katika barabara. Shirki billah. Mtume saa sallam anasema alkahinu kadhibun wa in sadaq, mchawi ni muongo hata akisema ukweli. Fahamu kwamba ni uongo mtupu.